Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tunapokea ndege ya kwanza ya abiria ya shirika la ndege la Ethiopia. Ndege hii imekuja na wageni sio wengi sana, lakini ni mwangaza mwema kwamba kazi inaanza rasmi na kwamba ni dalili kwamba Tanzania ipo tayari kupokea wageni, lakini pia na dunia imeanza kufunguka. Unavyoona hapa, ndege hii imetoka Addis, imetua Zanzibar, imeshusha wageni wengine kule na mizigo, lakini pia imekuja hapa Kilimanjaro, imeshusha pia wageni wengine, na baada ya hapa baada ya saa moja itaanza safari yake kurejea Addis. Na kwa taarifa tulizokuwa tunazisoma leo za shirika la utalii duniani inaonyesha kwamba dunia imeanza kufunguka kwa kiasi kikubwa, lakini itafunguka zaidi itakapofika katikati ya mwezi huu wa sita, Juni 15. Nchi nyingi zitaanza kufungua mipaka yake na maanga yake kufikia hiyo Juni 15. Lakini kufikia Juni 30 tunatarajia zaidi ya asilimia 75 ya nchi ambazo ni wadau wanaoleta wageni wengi hapa nchini zitakuwa zimefunguka. Kwa hivyo tunaweza tukawa na uhakika kwamba mwezi Julai utakuwa ni mwezi mzuri kiutalii, kwa sababu walau kwa asilimia 75 nchi nyingi zitakuwa zimeshafungua mipaka yake na zitakuwa zimeanza safari, kwa sababu sasa hivi abiria wataendelea kukua taratibu taratibu kadri nchi za kule Ulaya na Asia zinavyofunguka na Amerika zinavyofunguka. Kwa hivyo kadri wanavyoweza kuconnect kutoka katika zile nchi, ndivyo na sisi hapa tutaanza kupata wageni wengi zaidi wanaokuja hapa nchini. Lakini pia mashirika ya ndege pia nayo yataanza kuongezeka. Tuna taarifa pengine shirika la Qatar Airways na lenyewe likaanza katika siku 4-5 zijazo. Lakini pia shirika la ndege la Uturuki litaanza katikati ya mwezi huu baada ya kucancel safari yake ya Mei 28. Lakini pia shirika la ndege la KLM litaanza mwezi wa saba mwanzoni, na shirika la ndege la Emirates na lenyewe litaanza mwezi wa saba mwanzoni. Kwa hivyo ukilinganisha hizi taarifa za mashirika haya makubwa ya ndege ambayo yanaleta wageni wengi hapa nchini kwa kawaida kuanza kutangaza safari zake na watu kuanza kubook, lakini pia kufuatia taarifa hii ya hali ya utalii duniani ambayo imetolewa leo na shirika la utalii duniani UNWTO, ukiunganisha zote mbili unapata matumaini kwamba tunakoelekea ni kuzuri, dunia inaanza kufunguka. Sisi tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa uongozi thabiti katika kipindi hiki ambacho hakikuwa na uhakika wowote. Kwa sababu ugonjwa wa corona ni ugonjwa mpya, hakuna nchi hata moja inaweza ikajinasibu kwamba yenyewe ilikuwa inajua namna sahihi ya kupambana na ugonjwa huu. Na kwa msingi huo nchi zote zilikuwa zinajaribu kutupa mawe gizani. Sasa sisi tulitupa jiwe vizuri na bahati nzuri limetuvusha. Kwa sasa hivi mimi bahati nzuri ni mtaalamu wa public health, afya ya jamii, na mambo haya ya milipuko ndio mambo ambayo nimebobea. Ninaweza nikasema confidently kabisa kisayansi kwamba sasa ugonjwa wa corona unashuka na unaelekea kupotea kabisa Tanzania. Itakuwa sasa ni ugonjwa ambao tutaishi nao kama magonjwa mengine, hautokuwa tena mlipuko, kwa sababu viashiria vyote ambavyo vinatuonyesha hali ya janga vimeanza kuondoka. Kimojawapo ni kupata vifo vingi kwa haraka ndani ya muda mfupi, kingine kuelemewa kwa mfumo wa afya, lakini pia kingine kupata kesi mpya nyingi, yani kupata wagonjwa wapya wengi kwa mpigo. Hivyo ndio viashiria vya namna unaweza ukajua mwenendo wa janga la ugonjwa wa mlipuko linavyokuja.
Okay. Tanzania unforgettable. I'm happy that I'm back in Tanzania. I like Tanzania very much. Tanzania unforgettable.